Wamasai hamjawahi kuwa na mtu wa kuwasemea maswala yenu. Hawa watu wanaopata vyeo hawa kina Ole Nasha na wengine walio yule niliyekuwa naye bungeni alikuwa anaitwa nani? Lazaro nani? Teleli. Teleli ole nani? Saningo ole Teleli. Wote wakishaenda kule wananyamazishwa, wanakula matatizo ya Wamasai wa Ngorongoro na sasa mi nataka tuyashughulikie tukipata madaraka, kwa sababu inabidi kwanza tukamate nchi.
Wanarudia. Sawa. Nakutegemea.
Usipokuwa na serikali hayawezekani.
Ndio.
Usipokuwa na mbunge hapa asiyekuwa CCM hayawezekani.
Ndio.
Hayajawezekana tangu mwaka 59 mlipoletwa hapa.
Mpaka hapo.
Eh? Baba wewe si unafahamu? Wewe si unafahamu habari ile ya nani? Ule mkataba wa uliowaondoeni Moru.
Nafahamu.
Eh?
Hadi hapa.
Eh?
Kwanza Serengeti.
Moru ya Serengeti si ilikuwa huko? Eh?
Waji for mouse. Ile mzungu.
Ndio.
Ile mzungu alifanya mambo kama.
Nani Fosbrook? Fosbrook. Fosbrook alikuwa mhifadhi wa kwanza wa Ngorongoro.
Nakuelewa.
Eh? Sasa ule mkataba wa mwaka 59 uliowaondoeni nyie Moru na maeneo mengine Seronera, hii ilikuwa nchi yenu ile?
Ndio.
Mkaletwa huku.
Sawa.
Ule mkataba ulisema hii Ngorongoro itakuwa nchi ya Wamasai milele. Sasa walipoingia Waswahili kina Ole Saibul, si kweli? Nasema uongo baba?
Hapana, hapana.
Je, vijana mnaweza msifahamu Ole Saibul?
Hapana, nafahamu.
Eh?
Wale sababu wafadhi wa
Lakini huyu nani Ole Saibul alikuwa waziri wa kwanza, alikuwa conservator wa alipoondoka Fosbrook akaja Ole Saibul.
secondary.
Eh? Amelinyanyasa sana Wamasai. Nasema uongo? Na unyanyasaji haujaisha. Sasa tunataka tupate serikali mpya kuje tuyafanyie kazi matatizo ya Wamasai wa Ngorongoro na wafugaji wa Kimasai kila mahali.
Katika hifadhi yao.
Mnanipata? Sasa yote hiyo mnahitaji mkapige kura tupate mtu wa kuyasemea.